Mimi nasema mimi ndio mshikaji wenu mkubwa, mimi ndio baba yenu,
Waambie bwana.
mimi ndiye baba yenu. Huo urafiki, huo ushoga hatukatai, vinginevyo hamwezi, watu wasingekuja hapa wala msingeoana, kwa sababu kama hamna upendo. Lakini tuwe na mipaka ndugu zangu, otherwise ndoa haipo. Mmenielewa? Sisemi mengi kwa sababu nikisema mtasema oh, mzee msumbufu nini na nini. Kwa sababu wakati mwingine mtakasirika, mtasema anatufundisha si watoto wadogo, mpaka tumefikia hapa tumeshafundishwa na mangapi. Juzi Clara nimeona mpaka kikapu cha mama cha kina mama. Sasa utamfundisha nini zaidi ya hili? Mimi naongezea neno moja tu la mwisho. Samahani, siwapotezei muda. Neno moja ni kwamba inapofikia hatua ni kwamba sisi tumeungana. Yule shoga yangu sikuunganishwa mimi naye. Wewe bwana, unafikia kipindi unasema kuna mshikaji wangu huyo na nini. Yule bwana hamkuunganishwa na Mungu, alikuunganisha nani? Ninyi ni kitu hiki. Katika maisha kuna mambo mengine ambayo mtafanya wewe na wewe, nyi watoto, sio Yesu wala sio Mtume Muhammad kwamba ninyi hamfanyi makosa. Mtakosea, lakini kuna mambo haya mawili. Kuna makosa ambayo mkifanya automatically yamalizika yenyewe tu automatically. Usisubiri kuja kumwambia rafiki yako bwana, Kevin hivi na Kevin kuza, Clara jana zile. No. Msijaribu hata siku moja.
Asante.
Inapofikia hatua hiyo, kuna jambo ambalo inabidi ni la kwenu. Meza pini, chumbani kwenu, weka maji haya. Sebuleni weka maji haya, jikoni weka maji kama haya. Karudi huyu bwana Kevin, ukiona labda katoka kule alikuwa na labda na baba yake au amekunywa nini, kaona kukorofisha, chukua glasi ya maji kunywa, Clara, piga glasi ya maji, alafu kishaweka usimeze, kaa nayo tu mdomoni. Akijaribu kusema wewe umezi, hutomjibu mpaka asubuhi. Kisha uwe sawa.
Asante sana.